Kituo cha Afya Koromije ni miongoni mwa vituo vya afya 14 mkoani Mwanza vilivyopokea fedha kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kufanya ukarabati kwa kutumia mfumo wa force account. Angalau kila kituo kilipokea si chini ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ukarabati huo. Kwa upande wa kituo hiki, Mei 31 mwaka huu kilipokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa majengo matano mapya ambayo ni nyumba ya mtumishi, maabara, wadi ya wazazi, jengo la upasuaji pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Kazi ya ujenzi ilianza mwezi Juni mwaka huu na hadi kufikia hivi sasa mwezi Novemba, utekelezaji umefikia asilimia 98 na kiasi cha fedha kilichotumika ni shilingi milioni 455,660,139, huku kiasi kilichosalia kikiwa ni shilingi milioni 44,339,861.
Kutokana na usimamizi mzuri wa fedha tumeweza kuongeza miundombinu ya ziada ambayo ni jengo la X-ray na ultrasound ambao ujenzi wake unaendelea. Tumeweza kujenga njia za kupita wateja wagonjwa ambayo inaitwa walkways. Tumeweza kujenga kichomea taka na shimo la kutupia kondo la nyuma, yani placenta pit.
Wakazi wa Koromije nao hawakubaki nyuma katika ukarabati huu, ambapo ushiriki wao kama nguvu kazi umeokoa shilingi milioni 12,230,000. Juhudi hizi na nyingine nyingi zinamtoa ofisini mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, na anafika katika kijiji hiki cha Koromije kujionea ukarabati huu.
Kituo cha Koromije ndio kizuri kupita vyote. Nataka kusema mimi nimetembelea vyote, sio cha Koromije tu. Mimi vyote 14 tokea fedha imekuja inajengwa mpaka inaisha. Na kwa nini mimi nawasifu Koromije? Kwanza, kamati hii ya Koromije asilimia 99 karibu 96 ni wananchi wenyewe. Ukienda maeneo mengine unakuta kuna mchanganyiko usioeleweka. Kwa hiyo wana Koromije, mjishangilie sana kwa umakini wenu, kwa sababu kamati hii mliichagua wenyewe, haikuchaguliwa mkoani wala wilayani. Hii kamati ni ya kwenu, na inamaanisha kwamba Koromije kuna watu makini. Leo hii wamejenga majengo zaidi ya yale majengo yaliyoelekezwa kitaifa. Mimi ningekuwa naweza ningewachukua hawa niwapeleke vituo vyote kwenye mkoa wangu, hao wanasimamia. Kwa sababu Mheshimiwa Magufuli yeye anataka nini? Anataka nini? Basi hakuna sura ya mtu hapa. Hapa inatakiwa kazi tu. Hawa mabwana wamefanya kazi. Wengine wanapelekewa hela hizi hizi, lakini lazima mkuu wa mkoa uwe pale kila wiki, na bado wanafanya madudu. Hapa hatujakamata mtu, hatujapeleka polisi wala hatujafanya kitu chochote. Wamejenga wenyewe, hela zimebaki na wanajenga majengo mengine.
Kukamilika kwa ukarabati huu utasaidia upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wakazi zaidi ya 15,000 kutoka kata ya Koromije
Tunatarajia ujenzi huu kukamilika kabla ya tarehe 31 mwezi wa 11 mwaka huu.
Kwa wakazi wa kata ya Koromije, kwao hii ni faraja kubwa. Pongezi zao wanazielekeza kwa serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ujumbe wao mkubwa ni kuomba kasi ya upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba iendelee.
Tunategemea upatikanaji wa huduma ya afya ya Koromije uwe mzuri kupita kiasi uliokuwepo zamani.
Tuna imani ya kwamba tutapata huduma nzuri. Kwanza tutapata wataalamu wengi, tutapata hata operesheni na huduma zote ambazo zitafanyika hapa. Kila nadhani kwamba kila mwananchi ataifurahia. Kwa hiyo ndugu Rais, tunakushukuru sana, kukupongeza sana kwa jinsi ulivyoweza kutuona na sisi wakazi wa Koromije.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasuasua sana. Unapohitaji huduma hapa unakosa, unaenda Sumve, Unaenda Bugando, lakini kwa sasa hivi tuna imani huduma zote zitapatikana hapa. Kuna jengo la X-ray.
Hakika wana Misungwi wakiongozwa na manahodha wao mkurugenzi wa halmashauri Kisena Mabuba, mwenyekiti wa halmashauri Anthony Bahebe pamoja na mkuu wa wilaya Juma Sweda wanastahili pongezi. Matumaini sasa ni kuona ubunifu wao unaendelea kuleta tija katika miradi mingine ya maendeleo ikiwemo maji, elimu, umeme pamoja na miundombinu.
Sasa sekta ya afya inawajali Watanzania.
Mimi ni George Binaji.